Jamani, habari za huko nyumbani, Ramadhani Karim. Wito tufanye mazoezi. Tunatafuta fursa nyingi za mambo ya afya, lakini pia mazoezi ni jambo la msingi. Leo nitaka kuambia habari njema sana ambazo Mungu ametusaidia. Katika wiki moja iliyopita tulikuwa tuna ujumbe mkubwa mzito kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Walikuwa hapa Cuba kwa sababu kama mnavyokumbuka, kwenye ziara ya makamu wa rais wa Cuba yalikubaliwa mambo ikiwemo kusainiwa kwa Memorandum of Understanding, mkataba wa kushirikiana kati ya Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na Chuo Kikuu cha Artemisa. Kwa hiyo wakati wa ziara hii ya makamu wa rais wa Cuba nchini Tanzania hilo lilikamilika. Sasa katika utekelezaji wake, ujumbe kutoka chuo cha Kilimo Sokoine walikuwepo hapa na mambo kadhaa wamekubaliana, na mimi ninashukuru sana Mungu, nashukuru sana mamlaka nyumbani, lakini pia na ndugu zetu wa Sokoine na wa Artemisa kwa kukimbia kwa haraka. Moja, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na Chuo Kikuu cha Artemisa wanakwenda kuwa na programu ya pamoja. Hii itakuwa ni shahada ya umahiri kwenye eneo la wanaita kilimo cha kiikolojia, ecological agriculture. Kwa ndani ya muda si mrefu kutoka sasa, mchakato umeshaanza. Tutakuwa na kitu wanaita Kiingereza sandwich program, ambapo watakaosoma hiyo shahada ya umahiri kwa maana ya masters program watakuwa wamesoma ecological agriculture kwa uzoefu wa Tanzania na kwa uzoefu wa hapa Cuba. Yaani sasa wale wanaosema tulisoma Cuba, hiyo fursa tumewaletea nyumbani, mkae mkao wa kula, ni bonge moja la fursa, ni bonge moja la program, mjiandae. Na kwenye hiyo program ndio tunatengeneza biofertilizer, ndio tunatengeneza biopesticide, ndio tunatengeneza biolarvicide, ndio tunahakikisha ya kwamba kwenye kilimo tunakuwa tuna matumizi yasiyokuwa na mbolea za kemikali. Hilo la kwanza. La pili, tumefanikiwa kuwashawishi ndugu zetu wa Cuba kwa sababu Chuo Kikuu cha Artemisa wanaanzisha programu kwenye Chuo Kikuu cha Artemisa ya mambo ya mifugo, veterinary science, sayansi ya mambo ya mifugo, veterinary science. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Artemisa wamekichagua Chuo Kikuu cha Sokoine cha kilimo Morogoro kuwa ndio wataalamu wao waelekezi kwenye kuanzisha veterinary school sehemu ya University of Artemisa. Hili ni jambo kubwa sana. Kama unafahamu, Cuba ni nchi amepiga hatua kubwa sana katika ukanda huu wa Amerika ya Kusini. Kwa hiyo wangeweza kwenda kwa nchi yoyote ya Amerika ya Kusini, bara lote ni kubwa kama la Afrika, lakini tunamshukuru Mungu wamechagua Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine ndio wawe waelekezi wao wataalamu katika kuanzisha shule ya masuala ya mifugo. Kwa maana hiyo, kwa hili kweli napeleka pongezi na kuwasihi ndugu zangu wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine kukimbia kwa haraka ili tuache footprint kwamba chuo kutoka Afrika Tanzania, chuo bobezi kimekuja kuweka msaada wa kuanzisha programu hii ya chuo kikuu ya masuala ya sayansi ya mifugo. Hilo lilikuwa la pili. La tatu, tumeunganisha taasisi mbili. Kuna shirika liko hapa Cuba linaitwa Labiofam na shirika la nyumbani linaitwa la maendeleo kwa maana ya NDC, National Development Corporation, shirika la maendeleo la taifa. Sasa watu tumewaunganisha, wanazalisha viuadudu, wanazalisha viuatilifu hai, wanazalisha mbolea hai, umenielewa? Sasa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na Chuo Kikuu cha Artemisa itakuwa ni uhusiano sambamba na uhusiano la Biopharm na NDC. Wanakuwa wanawapatia utaalamu wa kisayansi, utaalamu wa kitaaluma, namna ambavyo wataboresha, na kwa mahususi tunakwenda vyuo hivi vikuu kusaidia NDC nyumbani ili waweze kufanya masoko mikakati ya namna ya kufikisha zile bidhaa hasa za kilimo kwa wakulima kote nchini Tanzania na kote barani Afrika. Hilo lilikuwa la tatu. La nne, sasa Chuo Kikuu cha Artemisa kitatoa mwalimu, na hii ni ndani ya miezi mitatu minne kutoka sasa hivi, mwalimu wa Kispaniola tunamchukua hapa tunampeleka Tanzania mpaka Morogoro. Kule atakwenda kufundisha Kispaniola kwa wanafunzi wanaosoma ile bachelor ya tour, ile bachelor program ya utalii tourism kule nyumbani katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Kwa wanafunzi wa bachelor ya tourism Sokoine, kaeni mkao wa kula. Mshafahamu mwalimu wa Kispaniola ashapatikana, tunamleta ndani ya miezi 4 kutoka sasa. Wote itakuwa tu buenas tardes, buenos dias, buenas noches, como está usted.
Todo bien, yani mambo kama hayo, mtakuwa mna flow kama yote. Tano, tumefanikiwa tena kuwaunganisha Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na Chuo Kikuu cha Havana. Mungu akipenda, mwezi wa tano wana sign hati ya makubaliano, memorandum of understanding, katika eneo la sayansi, katika eneo la utafiti na ushirikiano wa kitaaluma. Nimetaka kuletea hizo habari, nikuletea salamu za Ramadhani. Muwe na mfungo mwema, tufanye mambo mazuri, tuzingatie sadakatun jaria. Kama nilivyosema, mimi sasa nilikuwa mazoezini, tunakwenda, Mungu akipenda tutawasiliana, au sio jamani? Basi tuko pamoja.